Tuanze katika kaunti ya Nakuru ambapo vyombo vya usalama viko mbioni kutegua kitendawili cha ukosefu wa usalama katika eneo la Mawanga ambapo wanawake watano wameuawa katika njia zisizoeleweka kwa chini ya wiki mbili.
Hii leo mkutano wa kiusalama unatarajiwa kuandaliwa katika eneo hilo. Mwanahabari wetu Ivan Sasiba yuko na kamishna wa kaunti hiyo Erastus Mbui, na hivi sasa anaungana nasi moja kwa moja kutueleza mengi zaidi. Ivan Sasiba, kazi kwako kuhusiana na masuala haya ya kiusalama na vile vile kuuawa kwa wanawake hawa watano chini ya wiki mbili zilizopita.
Naam, Nimrod, uliosema ni hakika kwamba mkutano huu ni wa pili. Hapo jana kulikuwa na mkutano katika eneo la Mawanga ambapo mkutano huu ulikuwa kwa tuseme tu kwamba wale wanasimamia masuala ya usalama katika eneo hili la Nakuru, vile vile wakazi na viongozi wa eneo hilo wote wakiwa tu wakijumuika pengine kuangalia ni vipi au mbinu zipi zinazotumika katika mauaji hayo, na vile vile pia kutegua kujua kwamba pengine nani aliye katika uhalifu huo. Lakini moja kwa moja mkutano huu wa leo umewaleta pamoja wale wanasimamia masuala ya usalama katika kaunti ya Nakuru chini ya usimamizi wa County Commissioner wa kaunti hii Bwana Erastus Mbui, vile vile pia na kamanda wa polisi katika kaunti ya Nakuru na vitengo vile vyote vinavyohusika kwa njia moja au nyingine katika masuala ya usalama. Lakini moja kwa moja nitakuwa nikizungumza na yule kamishna kaunti hii aweze kutuambia pengine mkutano kwa leo ni lipi wanalotarajia pengine kupata, na vile vile pia uchunguzi umefikia wapi kuhusiana na swala hili nzima la ukosefu wa usalama ambapo wanawake watano wameuawa wote wakiwa, niseme tu kwamba mauaji haya yakilenga wanawake. Lakini moja kwa moja tu pengine ukianza kwa mkutano huu wa leo, jana kumekuwa na mkutano umehusisha wakazi na vile vile wenyeji na viongozi wa eneo hilo na vile vyombo vya usalama. Ni kufikia sasa hivi ambao vipi katika eneo hilo la Mawanga?
Nitasema kwanza kwa wakati huu kuna utulivu katika eneo hilo, ijapo watu wako na wasiwasi kidogo, kwa sababu bado hatujawaambia kile ambacho labda tunafanya na wanataka kujua. Lakini katika mbinu zetu za zingine hatuendi tukitangaza kila kitu ambacho tunafanya, kwa sababu hii itakuwa inawapatia wale ambao labda wanahusika na haya maneno nafasi ya kujua kile tunapanga. Lakini tuko kwa mkutano leo, tunajaribu kuchambua yale ambayo tuliyapata pale. Kwa ule mkutano wa jana, kunao walikuwa wamejitolea jana kuja kutupatia taarifa zaidi kuhusu yale wanajua kuhusu hiyo. Na kwa sasa ni kupanga mikakati ambayo haitagusa tu eneo la Mawanga, bali tunashughulikia pia eneo la Bondeni, eneo la Ronda, sehemu zote ambazo tunajua haya magenge yanafanya kazi ambazo ni chafu, ili tuweze kuhakikisha kwamba hii operation ya kuwafagia inafanywa concurrently. Si kwamba tunaanza saa hii kufanya hayo. Nafikiri tulishikilia sana sehemu za mjini Nakuru, na hata wao wenyewe wananchi wanasema hiyo zamani ilikuwa ni shinda ya huku town. Na labda wengine wakaona moto umewaka sana pande hii, wakaamua kujificha pande ya mashinani kule, lakini kwa sasa tunaweza kusema kwa uhakika tunataka kupanga operation ya kila sehemu ambayo wanasikika wako.
Hebu pengine kama unaweza tuambia pengine wale ambao wameshika kufikia sasa hivi na iwapo watapelekwa kotini ni lini? Hapo jana tunajua kwamba mlishika zaidi ya 20 wale ambao walikuwa pengine kwa njia moja au nyingine wanahusika katika vitendo vya uhalifu katika kaunti ya Nakuru. Kufikia sasa hivi siku ya pili, mambo vipi? Wangapi wamekamatwa na pia silaha ambazo mmeweza kupata kwa mikono yao pengine wakiza kutekeleza uhalifu huu?
Niseme tu ni misako mingi ambayo tumefanya, na labda tutaweza kuwaita katika kikao tuweze kutoa zile vitu ambazo tumeweza kunaza kwa muda fulani tukiwa na idadi kamili, na tuweze kuonyesha ni nini tumekusanya kutoka kwa wao wahalifu na ni kesi ngapi ambazo ziko active kotini, japokuwa zingine zimekaa kwa muda, kuna zingine zinahusu hata viongozi wa hapa, kama moja iko Naivasha, although siwezi nikazungumzia hiyo kwa sasa kwa sababu iko active kotini. Lakini kile ninaweza kusema ni kwamba kunao wameshikwa kwa usaidizi wa wananchi na wanatupa information ya kutosha ambayo inatusaidia, ijapokuwa lazima tu process na ni lazima tuwe na ushahidi wa kutosha ndio kuweza ku secure any prosecution, any conviction. Kama juzi kunao waliweza kuuliwa ama kuumizwa na wananchi, na kuna wengine pia walishikwa hii sehemu ya Gatiguru, kunao walishikwa Bondeni na kunao walishikwa pia sehemu ya Ronda, na kukawa recovered vitu kadhaa ambazo zinahusishwa na huo uhalifu.
Lakini idadi kamili tunaweza kuwapatia baada ya mkutano labda.
Tuliona mkutano wa jana, jambo ambalo linaibuka ni kwamba wakazi wanatia mkono wa lawama kwa baadhi ya wale wanasiasa katika kaunti hii kuonekana kwamba pengine wako nyuma wa uhalifu huo au magenge hayo. Kwako nyinyi kaa kitengo cha usalama, pengine kwa njia moja au nyingine mnaona mkono wa wanasiasa ukiwa katika hali hii wa kuhakikisha kwamba pengine wakazi wa Nakuru hawana usalama au utulivu?
Kunao wamehusishwa na wako na kesi kotini, hiyo siwezi sema si ukweli. Lakini wengine ni fununu tu na tunafuatilia ili tuweze, tukipata ushahidi wa kutosha tutaweza kuwachukulia hatua pia. Yeah.
Haya basi, Nimrod pamoja na Mashirima mliomsikia huyo ni kamishna wa kaunti ya Nakuru Bwana Erastus Mbui akitupa tukiufasaha, lakini tuseme kwamba tutakuwa hapa pengine kabla ya siku kukamilika aweze kutuambia pengine ni vipi kutakavyokuwa kumeenda, na vile vile kiwapo atakuwa akituambia ni wangapi watakuwa wamekamatwa ifikapo jioni na hatua ambazo watakuwa wakichukua kaa kitengo cha usalama kuhakikisha kwamba pengine utulivu umerejea katika eneo hilo la Mawanga. Na vile vile ulivyomsikia ni kwamba si Mawanga peke yake wanakolenga, vile vile kuna maeneo kaa bondeni ambapo kumekuwa niseme kwamba ndiko nyumbani kwa hawa wahalifu hawa genge hilo kwa jina la klabu kwamba Confirm, ambapo wamekuwa wakishiriki na kufanya vitendo vyao huko, na sasa hivi wameanza kuelekea katika maeneo tofauti tofauti. Lakini tutatengeneza taarifa hii katika taarifa zetu za hapo baadaye na kumjuza mtazamaji ni vipi kutakavyokuwa kumeenda pengine ifikapo mwendo wa jioni katika mkutano huu wa leo. Kwako studio, mimi Evans Asiba.